Endelea kusubscribe katika chaneli yangu hii ya Nimery Faqih. Tupo katika mwendelezo wetu wa namna ya kutumia FL Studio. Okay, leo tujifunze ni namna gani unaweza ukafanya setting ya FL Studio yako. Sometimes unaweza ukainstall FL Studio, lakini baada ya kuinstall kwenye kompyuta yako ukaweka, ukitaka kusikiliza beat unazozipiga haileti signal zozote za sound zinazotoka output au signal zozote za input. Sasa leo na nimekuandalia tutorial hii kwa ajili ya kukuelekeza ni vitu vipi upite ili kuweza kufanya setting unayoitaka. Okay? Kitu cha kwanza cha msingi kabisa baada ya kufanya installation ya FL Studio yako, make sure audio drivers zako za kompyuta zinafanya kazi. High definition audio drivers zinapatikana hapa kwenye speaker hii. Unaita kwa right click utaziona hapa. Kuna playback device, kuna recording device, kuna sounds. Kuja kwenye playback device ndio ile speaker au headphones kama hivyo unavyoziona zipo, na recording device zipo. Okay? Kama hizi zipo, umefanya installation vizuri kabisa. Njoo hapa kwenye hii option. Ukisha kuja kwenye option, kuna list ya vitu hapa. Kuna mid settings, audio settings, general settings, file setting, info, na project general setting na vitu vingine vingi sana hapa chini. Lakini kwenda katika settings zako unaweza ukaklik moja wapo tu hapa, let's say mid settings. Mid setting ni endapo utatumia kinanda cha nje kupiga kinanda chako, kwa utafanya mid setting hapa. Ukisha kichomeka mid setting yako kupitia USB, automatically chenyewe kitakuja kwenye orodha ya vinanda vyako hapa kwenye input. Lakini pia kama hakijasoma kinanda chako, njoo hapa, njoo tumia hii rescan mid devices. Unaweza uka rescan mid devices, zitakuja hapa, au la sivyo utakuja hapa kwa ajili ya kufanya setting. Wameweka preset zao za vinanda mbalimbali. Utakuja hapa utachagua aina ya kinanda ulichonacho hapo ulichokichomeka. Ukishachagua una kienable, kikienable kitafanya kazi. Okay, hii ndio namna ya kuseti kinanda chako au midi yako hapa. Hope utakuwa umenielewa, itaonekana kwenye orodha. Lakini pia kikubwa zaidi, watu wengi wanatumia kompyuta kawaida, laptops, kama mabeginners wanajifunza, hawana midi, wanatumia tu keyboard hapa hapa juu kwenye kompyuta kufanya kazi zao. Kwa setting nyingine ya msingi ni audio setting hapa. Unabonyeza hii audio ki icon hapa chenye alama ya njano na alama speaker. Kisha kuja hapa, unakuja hapa sehemu ilikoandikwa input na output. Okay? Kwenye input na output, je, unatumia nyenzo ipi kufanya sauti zako ziingie kwenye kompyuta yako au kutoka? Kwa ukija hapa kwenye kiboksi kirefu cheusi, ukifungua kwenye kialama cha pembe tatu hii, utaona orodha ya devices zako ambazo zimekuwa connected na kompyuta yako. Okay? Kuna primary sound driver, headphones, high definition driver, kuna speaker high definition driver, kuna ISO, IO direct full duplex, kuna ASIO for all V2 na FL Studio ASIO. Okay? Kama beginner huna system yoyote ya studio uliyotengeneza, una sound card, una monitor speakers, unatumia tu headphone kawaida kugonga beat, speakers za kawaida, njoo tu hapo kwenye primary sound device, primary sound driver. Kwa ukija kwenye primary sound driver, chochote utakachokipiga kitasikika kupitia speaker zako. Okay? Lakini pia unaweza kutumia headphones, ukachagua headphones. Lakini pia hii primary sound driver, chochote utakachokichomeka iwe headphones, chenye automatically kitapeleka output signal zako kwenda kwenye hiyo headphone ulionayo. Hope mnanielewa. Ukija kwenye headphones kama kawaida, kama nilivyoeleza, zitapeleka output zako au signal zako kwenda kwenye headphones. Kwenye speaker zitapeleka kwenye speaker output zako. Lakini hii ISO full duplex na ISO V2 zina maana kubwa sana. Okay? Kwa mujibu wa settings za kompyuta yangu, wakati nafanya tutorial nikiweka hii ASIO sauti hauwezi kuisikia. Naomba nifanye kimya kimya nikuonyeshe inafanana vipi, afu nitakueleza.